Ni nini hicho ambacho umeshindwa kuongelea mbele ya mwanao wakati ule mshenzi ameweza kumtuma mtoto wangu kuja kuniambia kwamba wewe una kikao na mimi? Ni kitu gani hicho ambacho unaficha ficha? Yaani tushindwe kukaa tuweze kuzungumza kama familia, kuna vitu vya kuficha? Hakuna kitu ambacho kinafichika tena.
Kuna mambo mengine Kiriki, ni lazima tuweze kuongea kama mtu na mke wake. Ni lazima tuweze kuongea mimi na wewe tukiwa wawili tu, kwa sababu siri ya kitanda inawajua watu wawili. Mke wangu, kuna wakati mimi katika ujana wangu, wakati nilikuwa na vipesa kidogo kidogo, kwa kweli nilifanya vitu ambavyo mimi mwenyewe sikudhani kama vingekuja kuniletea madhara sasa hivi.
Ni madhara gani hayo unayozungumzia? We bwana, si useme hicho ambacho umekibeba. Kwani mimi si nilikwambia ukweli wakati nilipokutana na wewe? Kuna kitu ambacho nilikuficha? Sikukuficha chochote. Wewe niambie kama umebeba maradhi, kama kuna kitu ambacho unataka kukifanya, lakini pia kama unataka kuniacha unaniambia, lakini utambue kwamba huku ndani ya hii nyumba mimi siwezi kuondoka.
Punguza ukali Kiriki, mke wangu. Ukali wako ndio unaonifanya mimi niweze kuwa bumbuazi. Mke wangu, kwanza nitangulize samahani za dhati kabisa kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, kwa sababu yale niliyoyafanya hayakustahili kabisa kuweza kufanyiwa binadamu. Mke wangu, niliteleza. Kuna wakati mwingine nilikuwa najidai kama mimi ni jemedari, kijana mtanyatanyavu, lakini kumbe nilikuwa ni kijana ambaye naelekea kwenye uzee, na sasa sijui hata niweze kukueleza vipi.
Madani, unajua mimi na wewe tutagombana sasa hivi tena, tutagombana hata mtu wa kutuamulia huku ndani hayupo. Hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho unatanya tanya kama mtoto mdogo? Wewe unashindwa kuniambia mimi? Eh? Ni vitu vingapi mimi na wewe Madani tunaongea japo hatuwezi kukubaliana, lakini huwa tunakaa chini na kuweza kuzungumza. Sasa unataka kunificha, unanificha kitu gani? Hebu niambie, ni swala gani hilo ambalo umeweza kutoka hapa na kwenda kumweleza yule mganga wa kienyeji, mchawi, mshirikina mkubwa asiyependa maisha yangu? Kuna nini tena kinaendelea jamani? Mbona huko ndani kama watu wanapashana? Ubaya tu sijasikia vibao. Ningesikia vibao nakwambia ningeruka samba zote huyo. Nishaingia ndani. Watajua wenyewe bwana. Kwani wako uchi wa mnyama? Hapana, kwa wazazi wangu, lakini na uwezo wa kuwatetea. Kitu gani iko jamani? Maanake babangu yuko kama vile anataka kujikojolea. Siri gani hizo walizozibeba? Na mbona yule kidomo cha ranga kuniambia? Leo makubwa hapa sibanduki. Nikiondoka hapa kuna mtu atang'olewa masikio. Hatutokaa huku tukiwa tunazungumza kama vile tunachumbiana. Nataka unieleze sasa hivi, na kama huna chochote cha kuniambia basi tafadhali jina langu usiende kutaja kwa huyo kigagula mchawi. Na nikisikia chochote, Madani, unajua mimi na wewe hatutoweza kuelewana vizuri, kwa sababu nimekupa nafasi ya kuweza kunieleza ni nini ambacho huyo mwanamke amemwambia mwanangu aweze kuja kuniambia kwamba kuna kikao. Wewe kama baba mwenye nyumba uweze kuongea kama kuna kikao na kupigaga wewe.
Kiriki kwa sababu ya ukali wako. Unaona mama, sisi hapa tuko tunaongea. Sasa unajua kuna maongezi mengine hayatoki kutoka katika kifua, yani hapa. Mke wangu, ngoja tu nikuambie ukweli. Wakati wa ujana wangu mimi kule nilienda nikarusha ndoano, nikaruka huku nikaruka huku. Unakumbuka hata dada yangu aliwahi kufunguka hapo akaanza kusema kwamba mimi hapa kwamba nina watoto wengine.
Kwa hiyo hao watoto wengine wanahusiana vipi na mimi? Kama ni watoto wako wanahusiana vipi na mimi Kriki? Kwa sababu mimi ni Kriki, niko nyumbani kwangu na niko na watoto wangu. Sasa hebu niambie, huyo Kigagula alivyonitumia ujumbe alikuwa anamaanisha nini? Kwamba unafikiri kwamba hata uko na watoto wengine kwamba mimi nitaondoka hapa nikuachie hii nyumba eh? Au ni kitu gani ambacho unachokitaka? Niambie.
Sio nyumba wala kitu chochote, wanahitaji kuweza kutambulika. Na huyo mwanamke sio mwingine, mwanamke ambaye mimi nimezaa naye.
Ni nani sasa? Si uniambie. Unasubiri nini kuweza kuniambia?
Mwanamke mwenyewe niliyojichanganya naye ni rafiki yako kipenzi Nduta.
Madani, ulikwenda kuzaa na Nduta. Kumbe kipindi kile watu walipokuwa wananiambia kwamba mna uhusiano, nikaamua kupuuzia. Kumbe ilikuwa ni kweli. Kwa hiyo wale watoto wawili wa Nduta ni wa kwako, na nyakati zote hizo mmekuwa mkinizunguka mimi mkikutana na Nduta.
Hapana Kiriki, hiyo ilitokea ni mara moja tu kama bahati mbaya. Kwa kipindi kile nilipokuwa na pesa, kwa kweli Nduta alikuwa ananitunza na kuniita nyumbani kwake, kwa sababu wewe nilikuwa nikija, yaani tunakaa tunashindania kama mabondia, na wakati mwingine kulikuwa hakuna amani. Nilikuwa najaribu kuweza kutafuta amani ya moyo wangu. Nisamehe sana Nduta, lakini sikuweza kukufukuza. Nilikaa na wewe.
Japo watoto hawa wawili, Maria pamoja na Kidawa, najua kabisa sio wa kwangu, wanafanana na yule bosi wangu wa zamani ambaye alikuwa na yale mabasi aliyefariki.
Wala hawa watoto hawakwepo wa yule bosi wako. Ni kweli sio watoto wako. Wewe una watoto wenye rangi za namna hiyo. Baba yao alishafariki. Lakini kwa sababu ulinisaidia kulea watoto wangu, sina hata habari na wewe. Na huyo Nduta mwambie kabisa kama anafikiri kwamba atakuja hapa nyumbani akaja akachukua vitu ambavyo mimi nilibeba jiwe katika kujenga hii nyumba, nikabeba mchanga. Hanijui mimi ni nani, sina muda naye. Mzee, tumekuja hapa kwa sababu tunataka kujua hatima yetu ni nini. Na kwa kweli mzee wangu umebadilika sana. Kwa sasa sio ule mzee ambaye tumekuwa tukimwamini nyakati zote na amekuwa akitupatia ushauri. Sasa hivi baba yetu ni kama ametupiga kiwiko na kuamua kufanya mambo yake mwenyewe. Yawezekana labda dad tuliweza kukudisappoint kwa namna moja ama nyingine, lakini hilo halikuwa ni kitu cha kuweza kufanya wewe ufarakane na familia yako.
Mimi nimefarakana na familia yangu, ninyi watoto mna kichaa.
Hajamaanisha hivyo dadi. Alichokuwa anamaanisha kwa sasa ni kwamba hatuna ule uhusiano ambao tulikuwa nao awali. Dadi, tulizoea kuweza kukaa pamoja, kuweza kula pamoja, kuzungumza pamoja na kuweza kupeana mikakati ambayo ya kitu ambacho kitakachoendelea katika familia yetu. Lakini sasa hivi hiyo nafasi haipo. Lakini pia baba, hakuna chochote ambacho tunakaa na kuweza kuzungumza sisi kama familia. Dad, uliondoka na kwenda safari ambazo sisi hatukuzijua, lakini uliweza kumwaga Ramlitha na sio sisi wengine.
Mlitaka nifanye nini? Nikuulize wewe Helen, nikuage wewe ama nimwage nani? Mamako alivyoondoka kwenda huko alikokwenda, alimwaga mtu yoyote? Kwa nini hamkumuuliza mama yenu? And why are you asking me? Ninyi watoto mmeshindwa kukaa na kuweza kutatua matatizo ya mliyokuwa nayo, mnakuja kunikalisha mimi kikao. Ramlitha anajua, then what? What do you want to do? Nimeamua kumwambia Ramlitha kwa sababu ninamwamini Ramlitha afanye upumbavu kama mnaofanya nyinyi. Mmesahau kwamba Ramlitha pia ni binti yangu.
Baba, tunajua kwamba ulimlea yule msichana, lakini kumbuka sio damu yako, na yule ndiye aliyefanya haya mambo ya kukusaliti baba, mpaka umetoa 40%. Josephat yuko sahihi baba, anachokisema ni kweli. Huyu Ramlitha sio mtu wa kumwamini. Ikiwa anafanya kazi na Cheryl, sisi tunawezaje kumwamini dadi? Ina maana atakuja kuleta anguko jingine hapa baba, na utapoteza kuliko hicho ambacho ulichokuwa nacho. Sasa tulikuwa tunataka kujua swala moja baba, kwa sababu sisi umetuweka kama vile ni watu ambao wageni katika familia yako. Tungetaka kujua, na katika hizi mali zote ambazo uko nazo, sisi tumesimama wapi?
Ni mali za nani mnazipigia mahesabu kiasi hiko? Wakati nikiwa natafuta hizi mali mpaka hapa nilipofika, kuna mtu alinisaidia, kuna mtu aliniongezea mtaji, kuna mtu ambaye anatambua kwamba hizi mali mimi nimehangaika nazo kiasi gani. Mnataka mwako kwenye nini? Tafuteni za kwenu, nyinyi si watoto wadogo. Huwe huko over 18, over 20 years. But Helen, wewe ni mtoto mdogo mpaka unatarajia kuweza kupata mtoto. And wala Josephat, wewe unafanya kazi gani? Una kazi ya kukaa nyumbani, kulala, kustarehe, unakuja kuniulizia mali zangu. Tafuta za kwako, ujue utumbo wa kuweza kutafuta za kwako. Tena msinijaribu.
Kesho naenda kliniki na sina chochote mpaka sasa hivi, na yule nesi aliniambia kwamba ninaporudi niweze kurejea na vitu ambavyo vya kujifungulia. Sasa sijui nitakapofika kliniki watakapokagua nitapeleka nini, maskini wa Mungu. Nisaidie basi Malimbuko mdogo wangu kuweza kuzungumza na mama, japo aweze kunipatia kanga zake, hata kama ni mbili tatu zinaweza kunisaidia. Sijapata pamba, sijapata chochote kile, na sina hata hilo begi lenyewe la kubebea hizo nguo.
Yaani tata, kwa jinsi mama unavyomuona wewe amechanganyikiwa na maisha, unaona kabisa akiwa anakupatia hizo eti akupatie kanga zake. Tata, mimi nakwambia mpigie ama huyo mwanaume, nenda kamsumbua huyo mwanaume. Yaani hawezi kukupatia ujauzito halafu akakuweka katika maisha ya kuweza kujisumbua namna hii, dada yangu. Sasa kesho huko kliniki utakako kwenda utagombezwa tu na yule mama anavyoonekana ana kamdomo, yaani atakusema mpaka unyong'onyee utumbo.
Mdogo wangu, labda hapa unachoweza kunisaidia kama umekataa kuweza kuongea na mama ambaye mnaelewana, nisaidie mimi shilingi 500 nikapata kununua vocha niweze kuwapigia wale niliokuwa nakaa nao, niweze kuwaomba msaada. Siwezi kumpigia yule mwanaume kwa sababu hakuna chochote atakachoniambia.
Anaweza akaniambia neno ambalo mimi kila kitu kikabadilika. Mdogo wangu, changamoto ninazozipitia, kama hujavaa kiatu changu huwezi kuzitambua. Utang'ang'ania kila wakati kwa sababu umesikia ni tajiri.
Yaani dada yako kama mwanaume namna ambavyo unavyokaficha ficha. Yaani ningekuwa ni mimi, hey, dada nakwambia tena, ningemwendesha huyo mwanaume. Angelea katoto kake tumboni. Kwani wakati huyo mtoto tunamtengeneza, huyo mtoto aliingia kwa mboga za majani, kwa kula mboga za majani. Dada, si mlikuwa na upendo, mmetengeneza upendo. Hata kama hamkuwa na upendo, lakini mlifanya makubaliano dada. Sasa angalia, mtoto wewe unahangaika naye mwenyewe huku kijijini, mama anakupiga danadana kama kitenesi kilichotobolewa katikati. Hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia. Huyo mama yake kiboya mwenyewe atatuchoka. Kila wakati tumekuwa tunaenda pale kuomba chakula.
Kuwa uyaone mdogo wangu, na sio magorofa wala hii miti unayoiona huko kijijini, wala sio mashamba makubwa, ni mateso ya mwanadamu anayopitia. Mimi nina imani bado na Mungu wangu. Wewe niache, nipatie hicho nilichokuomba. Vocha ya 500 tu itaweza kunisaidia. Afadhali tena umerejea. Mjomba wako hapa amenipigia simu leo, anakwenda kumaliza utata. Yule mwanamke leo atavaa chupi kichwani, kwa sababu nimemwambia mjomba wako hakuna chochote cha kuficha. Amwambie yule mwanamke ukweli kwamba watoto waliokuwa nao wale sio watoto wetu, sio damu yetu. Wanaonekana kabisa, macho yao, masikio ukiwatizama, miguu zao, nyayo zao, hawafanani na sisi hata kidogo. Kwanza wamekaa kama matapeli na wamekaa yani kama watu mashahidi wa vita. Leo anaenda kuwaambia watoto wake halisi ni nani.
Yaani mamangu bado hujachoka na hiyo familia. Huyo mama si ndiye aliyekukimbiza nyumbani kwake tena kwa kukupiga? Wifi yako anakupiga. Eh? Bado tena unaenda kufurahia. Unafikiri kwamba kakako nini kitakachomtokea? Ukute kakako sasa hivi anachezea huko kipigo. Kama umesema mwanamke mwenyewe ni bondia, unafikiri kwamba atamwacha kakako atakapoenda kumwambia eti kwamba ana watoto wa nje ya ndoa? Mama, usijiingize kwenye matatizo ambayo hautoweza kujisaidia wewe mwenyewe.
Ngoja nikwambie ashikuke, mimi mama yako ni aluatani. Yule mwanamke nitamuoa pale kwa kaka yangu. Hapaswi kabisa kuweza kukaa na kaka yangu. Anakaa na kaka yangu, anamwekea kitako, anamkalia, anamwekea mguu. Kaka yangu hata kupumua hawezi kupumua. Amelea mitoto ambayo sio ya kwake, wakati watoto wake wakiwa wanateseka. Nani ambaye anaweza kuvumilia hivyo? Nitapigana mpaka tone la mwisho ili niweze kumwokoa kaka yangu. Najua amefungwa katika chupa na iko kifungo ambacho yuko nacho hawezi kuondoka bila mimi dada yake kuweza kumtoa kwenye hiyo chupa, nikaivunja, nikaondoa yule mwanamke.
Haya mama, nyinyi ni ndugu, mimi siingilii kitu chochote jamani. Maisha yangu yenyewe mimi heka heka, napambana ili mradi nitoke kwenye hizi shida nilizoko, nikatafuta tena shida nyingine. Mama, ukivunjwa shingo, ukiekewa hogo, hata pesa za hogo hazipo. Itabidi tu tukufungie miti, tukate miti tuweze kukufungia na mipira ya manati, basi shingo iweze kunyooka. Usiende kutafuta matatizo wakati wewe ushazeeka. Usicheze na mawe kwenye nyumba ya vioo mama, wataishusha yote. Shauri yako mimi nakwambia, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Wewe omba Mungu kakako asiuawe huko alipo.
Kibo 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 cha ndesi, yani eti amuue kaka yangu. Hizo mahakama zimefungwa, yani nitakwenda mimi mwenyewe, nitamkamata, nitamtindilia, na huko polisi nitampeleka mimi mwenyewe. Asifanye mchezo na ndugu yangu kabisa. Amezoea kumchezea kaka yangu, lakini hatochezea ukoo mzima.
Kwa hiyo Jamila, baada ya kufunguliwa hapo kaduka na huyu mwanaume amekupombaza huku na kule, eh? Umekaa hapa umekuja kujiolesha mtoto wa kike, hata baba yako hajapokea mahari. Uko kama mke, unaigiza kama mke, wakati ulitakiwa uweze kuwa na kuweza kuona mbali. Una uhakika kwamba hili duka limeandikwa kwa majina yako? Au umekaa tu hapa ukiwa unamtafutia mwanamke mwenzako, unamwandalia mwanamke mwenzako ambaye atakuja kuolewa na kale kababu mazingira mazuri?
Baba, kwani nani amekuagizia hapa jamani? Mbona hakuna mtu yeyote ambaye mimi nilimwambia kuagizie wewe hapa babangu? Mbona unatafuta shida? Babangu, mambo ya kwangu mimi na Mangungu niachie mimi na Mangungu babangu. Mimi ndo ambaye nimemchagua Mangungu. Na Mangungu ndiye ambaye amenipa hii biashara ambayo niko nayo sasa hivi. Wewe mambo ya mimi kuolewa ama kumtengenezea mwanamke mwingine njia, hebu niachie mimi baba yangu. Mbona unapenda kunifuatilia kiasi hiki babangu? Wakati unakula pesa yako au ukiwa na duka lako, mimi sijakufuatilia.
Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnajificha kinyemela kwamba mzee Pembe asipate kujua ni wapi mtoto wake anapofanyia, si ndio? Sasa ngoja nikwambie, kama unataka kuishi na huyo mzee, kama unataka kuishi na huyo kiwaraza, Mtu ambaye amefika kiwango cha mwisho, unafikiri wewe na yule mzee mtaweza kupata watoto? Yule akipata watoto watamwita nani? Atawaita nani? Njukuri au Njukuna? Maanake ameshazeeka, kwenye reli hayupo. Sasa nipatieni pesa zangu za mahari mimi nile, muende na safari zenu mnakotaka kwenda.
Nitakuomba babangu uweze kuondoka na kurudi nyumbani, kwa sababu hiyo pesa mahari hapa kwa kweli hatuna. Kama unavyoniona baba, ndo kwanza biashara ni mpya hii, nimefunguliwa. Hivi baba, unamsumbua huyu mwanaume, unataka mimi aniache alafu nianze kutangatanga, uanze kunipeleka kwa watu ambao sio kuwa na msingi kama ulivyokuwa unanipelekaga awali? Baba, mimi nimefunguka macho sasa hivi naona, sio kipofu kama nilivyokuwa pale mwanzoni. Niache baba niweze kufanya biashara. Hebu niache mimi nitulie hapa nilipo. Kama ni wakati wa kuja nyumbani, atakuja tu, sio kwa kulazimishwa.
Jamila, wewe hujanizaa wa kunipatia mimi baba yako masharti. Mimi naweza kuamua ni kitu gani kinaweza kufanyika. Mimi ni baba yako wewe. Huwezi kunipangia upuuzi upuuzi wewe, na huwezi kuniambia maneno ambayo unataka kuniambia yakatoka katika kinywa chako. Mimi ni mzazi.
Ha? Mzee wangu, kwani kuna nini kinatokea? Mbona mama mwenyewe kaondoka kwa mbio hizo? Anaenda wapi yule mwanamke jamani? Nimesikia huko mkiwa mnavurutana. Baba, hebu niambie, niweke wazi, manake mimi ndo niliyeleta ujumbe, lakini mlivyonitenga kama kikoko ambacho kimeisha samani, mkaniacha nimekaa sebuleni, niko tu nasikilizia babangu hapa, mnapiga vita, mara sauti inapanda, mara sauti inashuka. Kuna nini baba? Siri gani za familia hizi ambazo mnazificha? Kama tunauzwa baba, sijue mauzo yetu bei gani?
Kibwaya, itakuwa ni vizuri ukaacha haya mambo kwa sababu wewe hayakuhusu mwanangu. Ni mambo ambayo ni mazito. Sisi kama wazazi wako, sisi ndo tunaojuana tulikotoana ni wapi, mapungufu yetu ni wapi, ni yapi, na ni nini na nini ambacho tunatakiwa tufanye. Wewe ni mtoto, kazi yako ni kupatiwa maelekezo mwanangu. Mambo mengine ukiyasikia wewe unaweza ukakauka. Wewe achana nayo mwanangu, mama yako muache tena, nikusii, achana na mama yako leo, usimwongeleshe kitu chochote.
Mzee wangu, udogo huo mimi sina. We niambie tu mzee wangu, kuna nini kinachoendelea mzee wangu? Mi nataka kujua jamani, mtu asinichanganye, msinichanganye kabisa. Kila wakati tunatumwa huku, tunaenda huku, yani kila wakati tumejaa siri tu. Nilimkuta bosi wangu hapa na gari yake. Kuna nini mzee wangu kinachoendelea? Mbona ule mama kanituma kwa tashtiti namna hiyo? Mzee, ni bora ukaniambia, kwa sababu mi mke wako nitamsumbua, na huko naenda kumtafuta ili anieleze. Sasa nieleze mwenyewe.
Wewe kwa sababu ni sikio la kufa, naenda kamsumbue mama yako. Hizo ngori alizojaa leo, nakwambia tena, atakuwalata makofi na mimi sitakuwa hapo. Unajua mimi na mama yako, mimi sina nguvu eh? Ndio maana naamwaga kukaa pembeni. Sasa nikuonye tu, wewe nenda kwenye biashara zako, kafanya biashara zako. Itakapofika muda wa kuweza kuambiwa yale ambayo tumezungumza sisi kama wazazi, basi utaambiwa. Kwani shida liko wapi? Tunahama sisi, tuko hapa hapa.
Nakwambia shoga yangu, sijamwona bosi wako. Nilitaka nimtumie salamu, nimpelekee salamu Karombo Choke. Yaani mimi nataka achefukwe, kichefuchefu tena kijae, yaani kile kitambi chake kitetemeke, na huyo mtoto atume salamu zake. Maanake huko ofisini kuna watu wanajaliwa jamani. Hivi umeingia ofisi ya Kiuno Nyigu? Umeingia ofisi ya tako la hapa mpaka Murundi, ndugu yangu, ofisi kubwa. Yaani mtu unajigeuza sasa na tako lile kwa nusu ya ofisi kubwa.
Tena mwenzangu, kama unataka kuchanganyikiwa, nenda ukiwa unamsifia huyo kiunonyigu wako. Ukifika pale kwa bosi wako, unatakiwa umpambe yeye na viguu vyake kama chelewa, umwambie ana miguu ya bia na tumbo lake limekaa kama kibatari ambacho hakijawashwa vizuri, umwambie kwamba amependeza, na wigi lake limekaa kama kiwiko ambazo sijui kiwiko cha nani cha mganga wa kienyeji, umwambie kwamba yeye ndo kapendeza kuliko wanawake wote, na umbo lake limekaa kama umbo la jiti, sijui mwiba ule mwiba wenyewe wenye kichwa kikubwa. Umsifie hivyo hivyo, umwambie kwamba kapendeza. Nenda kamwambie kwamba oh, tako la hapa mpaka Burundi, wakati mwenzako ana ubao wa matangazo. Kaanguka chini, alikaa kabla hajakauka.
Alafu kama kweli vile ni kweli alikaa chini kabla hajakauka. Wakati wenzake angalau wanaendaga kuwekewaga mafurumbanya, wanaambiwa wasikae, walale tu kwa utumbo. Na unaona koza ndugu yangu, nikifika namsifia, lakini lazima nikamchachue. Nimepewa chakula na bosi mkubwa, nikaambiwa nipeleke kwa Ramlitha Kiuno Nyigu. Kwani amepatiwa chakula jamani na katoto kake.
Hakuka tutu katakuwa kanalia njaa huko tumboni. Saizi unaweza ukakuta kamekojoa mikojo 7.
Shoga yangu, nadhani kuna kitu unakitafuta. Yaani unataka kumpelekea habari hiyo huko ofisini, watu wataendeana kwa waganga. Mbona kulogana watologana mwaka huu? Yule dada alivyokuwa na kiriba moyo, moyo wake mweusi kama moshi mweusi vile, ukamwambia kwamba mwenzake kapelekwa chakula, yeye hajapelekwa chakula eh. Na huyo baba ndugu yangu, wewe una uhakika kweli yule mtoto wake ndio kwa kumlea tu, manake anampendelea. Mimi nimepeleka chai nzito mwenzangu asubuhi, yule sijaambiwa chochote na ndio mtoto wake. Sikute kuna vitu vinaendelea, si hatujui.
Hata mimi mwenzangu nilihisi hivyo, lakini si unajua bosi mkubwa, huwezi kusema, tuseme kwa taratibu.
Hebu niambie ni dawa gani ambazo umemloga nazo babangu mpaka kila kitu ambacho anachokifanya hapo ofisini aweze kukwambia wewe, baada ya yale yote ambayo wewe na Sheri mliomfanyia babangu, na bado tena mmemwendea kwa mganga ili mradi muweze kupata kila kitu kutoka kwetu. Sasa sikiliza nikwambie wewe kijini na yule mwenzako mshirikina, hakuna chochote mtakachochukua cha familia yangu. Hiyo 40% muitengeneze vizuri, kwa sababu leo au kesho hayuko huyu mzee, hakuna chochote mtakachoondoka nacho.
Wewe nadhani una mapepo. Dawa tunamwekea mwarobaini na bado hajachanganyikiwa, atachanganyikiwa sana. Umekaa unapigia mahesabu mali za babako badala ya kufanya kazi. Hizo mali za babako ziko wapi? Watu wanahangaika kwenye hii kampuni, unajua hata ina shilingi ngapi? Mbona unapiga kelele za bure wewe? Hivi unanichukuliaje mimi? Usiniingilie katika shughuli zangu. Huna chochote utakachoweza kunifanya Jose. Wewe ni kajibwa, tena kajibwa kamtaani, kasokoni huko kanakula uchafu, ambapo akijua hata thamani ya ulinzi.
Mwanamke, usiniletee huo mdomo wako wa nuksi. Mimi sio hao ambao umezoea kuwachezea chezea. Nitakufanyia kitu ambacho hutasahau katika maisha yako. Uweke tu mguu wako katika mali za baba yangu, uone namna gani nitakavyokuparara. Ana familia yule mzee, manake hicho kitu ambacho mnachokitengeneza nyinyi hatukielewi. Wewe sio mtoto wake, na kama alikulea tayari umeshakuwa mtu mzima, wewe si unaweza kujitafutia mpaka umeweza kupigana vita ukaweza kumnyang'anya 40%, unashindwa kujitafutia wewe? Wewe sio ndugu yetu, hatuna damu moja na wewe.
Kwa taarifa yako, mlikuwa mnanitisha zamani, na wala sihitaji damu yako yoyote ile, wala sihitaji damu ya familia yako wala ukoo wako. Nadhani unanielewa. Niko hapa nafanya kazi, na kama ni mzee Isaac atabaki kuwa baba yangu, utake usitake, na huna chochote cha kuweza kufanya. Kama unataka nipige basi, hicho si ndo kitu ambacho unachoweza, ndo unachojivunia kwamba una mabavu. Alafu tuone namna nitakavyokulaza polisi. Utasimulia huko ukoo wako, mama yako, babu yako, shangazi zako, wajomba zako, utakwenda wote kuwasimulia nyau wewe.
Hawa wateja hawaji. Nikawalete ukoma kwao?
Bosi, ninakuja hapa kwa sababu uliniambia kila kinachotokea katika hii ofisi iweze kusema, na mimi nikaona siwezi kukaa na vitu moyoni jamani, nikaweza kumficha bosi wangu. Yawezekana labda kuna tatizo mnyembo ambalo lingeweza kutatulika likaweza kufunguliwa bosi wangu. Unajua, kwa mara ya kwanza nimekuja huku sikukukuta, niliagizwa na bosi mkubwa.
Uliagizwa nini? Mbona unazungumza kama kuku mwenye kideri? Hebu zungumza. Umeamua kuzungumza, zungumza uweze kumaliza, sio unazungumza kwa kukema kema hapa.
Bosi wangu, sio kama na kema kema bosi wangu, lakini unajua kuna habari nyingine ambazo unakuwa unaziona na unapewa. Bosi wangu, mimi najua hicho chakula ambacho nimeambiwa nimpelekee Ramlita, hata ungetamani kuweza kula ndizi nyama tena. Nikaambiwa nipeleke nimuulize kama nakula ubwabwa, marage nini, lakini hakupatikana. Nikaambiwa ninunue ndizi ambazo zimejaa nyama nyingi, nikampelekea yule msichana wa jikoni, amempelekea chai nzito, amekunywa chai nzito wakati huu hujapata bosi wangu.
Unasema nini Erica? Vitu unavyoniambia ni vitu vya ukweli ama ni vitu umetunga ama umelala? Baba yangu anaweza kukutuma wewe kumpelekea Ramlitha chakula? Toka lini mzee Isaac akafanya kazi hiyo? Na huyu aliyepeleka chai ni chai ya aina gani hiyo aliyopeleka? Na hicho unachoniongelesha mimi, una uhakika ni mzee Isaac ametoa hayo maneno ama ni Ramlitha amejitapa kwa kutaja jina la mzee Isaac?
Ni mzee Isaac mwenyewe ameniambia bosi, nimetoka nimeenda kununua hicho chakula nimekipeleka. Jamani, Nikasema sasa mbona nimetuma vyakula vya watu wawili, bosi Isaac na Ramlita, na hujapata chochote? Na kama naongopa unaweza kuingia kwenye lile hekalu la Ramlita ukaenda kuangalia, kwa sababu nilimwacha akiwa anaelekea zile ofisi za chini, bado hata hajaweza kula, na yeye mwenyewe alipata mtikisiko, akawa anashangaa nani tena amemwagizia chakula.
Sasa nitakuomba urudi kule ukafanye kazi, nitalifuatilia hilo swala, lakini nikikuta unanidanganya, unajua namna nitakavyobadilika. Haiwezekani, sio baba yangu anaweza kununua chakula.
Moyo ni maumivu. Kila nikijaribu kusahau taswira zanirejea. Nifanye nini mimi?